Kuhusu uamuzi wa bunge kuwasimamisha Mheshimiwa Bulaya, Mheshimiwa Mdee pamoja na Mheshimiwa Mnyika kuhudhuria vikao vya bunge. Hicho kinachoitwa uamuzi wa bunge ni uamuzi wa wabunge wa CCM. Sisi tunaadhibiwa na wabunge wa CCM. Hatuadhibiwi na bunge, tunaadhibiwa na wabunge wa CCM. Hilo la kwanza. La pili, kuna kanuni za kutoa adhabu kwa mbunge yeyote anayefanya kosa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge. Adhabu ya kumfungia mbunge kwa miezi 10, hiyo adhabu haipo katika kanuni za bunge la Tanzania, haipo. Lakini kumekuwa na tabia, imekuwa ni utamaduni sasa. Inapofika kwenye masuala yanayohusu wabunge wa upinzani, wanapewa adhabu kubwa kubwa ambazo ziko nje kabisa ya utaratibu wa kanuni zilizopo. Kanuni za bunge zinasema kiwango cha juu cha kifungo cha kumsimamisha mbunge vikao vya bunge ni vikao 20. Kikao kwa maana ya siku ile, siku moja, mbili, tatu ya kuhudhuria, maximum ni vikao 20. Kanuni zimesema bunge vile vile linaweza likatoa adhabu nyinginezo. Sasa mimi ni mwanasheria. Sheria inaposema utatumikia kifungo hiki na adhabu nyinginezo, maana yake, tafsiri yake sahihi ni kwamba hiyo adhabu nyinginezo haiwezi ikawa sawa na hii ambayo imeshatamkwa wazi na sheria. Kwa kama sheria imesema kifungo cha siku 20 na adhabu nyinginezo, hiyo nyinginezo haiwezi ikawa kifungo cha siku 100 au cha miezi 10. Inaweza ikawa adhabu nyingine yoyote isiyokuwa ya kumzuia kuhudhuria vikao vya bunge kwa hicho kipindi cha siku 20. Lakini bunge la Ndugai na bunge, haya mambo yalianzia na Mama Makinda. Bunge la Spika Ndugai wanaelekea kufikiria kwamba bunge lina uwezo wa kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge kwa kipindi chochote kile watakachoamua. Hiyo ni tafsiri ya makosa kabisa ya mamlaka ya kutoa adhabu ya bunge. Kama kwa tafsiri hiyo ya kina Ndugai na wana CCM wenzake, maana yake ni kwamba bunge linaweza likaamua mbunge asihudhurie vikao kwa miaka 5 au kwa miaka 4 au kwa mwaka mzima. Maana yake ni kwamba wanataka watuaminishe kwamba wanaweza wakakuzuia usiwe mbunge wakitaka, kwa sababu kanuni imesema wanaweza wakatoa adhabu nyinginezo. Sasa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema mbunge ataondolewa ubunge wake kwa election petition, kwa shauri la uchaguzi linalotakiwa kufunguliwa Mahakama Kuu. Kinachotokea sasa hivi bungeni ni kwamba watu wanaondolewa bungeni, wanazuiliwa kufanya kazi ya ubunge, sio kwa election petition, kwa sababu walizifungua fungua tumewashinda zote. Watu wanaondolewa bungeni sasa kwa kutumia dictatorship of the majority, kwa kutumia udikteta wa walio wengi, udikteta wa wabunge wa CCM. Sasa hiyo ni makosa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge, ni makosa kwa mujibu wa sheria. La tatu, mbunge anayeadhibiwa na bunge lazima kwanza apate nakala ya mashtaka dhidi yake, lazima apelekwe kwenye kamati ya haki, kinga na mamlaka ya bunge akasikilizwe, then kamati ya kinga, haki na mamlaka ya bunge inaleta mapendekezo bungeni, yanajadiliwa. Yanapojadiliwa, kama ni swala la adhabu, lazima mbunge husika apate haki ya kujitetea. Hawa waheshimiwa hawa wamefungiwa miezi 10 Walijitetea wapi? Adhabu imetoka jana, kosa lilifanyika Ijumaa, wako msibani Moshi, wamepewa lini nakala ya mashtaka yao? Wameapia lini? Wameenda kujitetea lini mbele ya kamati ya kinga haki na mamlaka ya bunge? Na wamejitetea lini bungeni? Kwa sababu lazima wajitetee. Bunge pamoja na mamlaka yake, bunge halina mamlaka ya kutoa adhabu bila kumtaka huyo mwadhibiwa, kumpa fursa ya kwanza ya kujitetea kwenye kamati, pili ya kujitetea ndani ya ukumbi wa bunge. Bunge, Zitto Kabwe alipofungiwa miezi mingapi mwaka 2007, kabla adhabu haijapitishwa alipewa nusu saa ya kujitetea bungeni, na ndivyo inavyotakiwa. Lakini Spika Ndugai anafikiria kwamba kwa sababu yeye ni spika anakaa pale juu na wabunge wenzake wa CCM wakishakaa kwenye vikao vyao basi wanaamua wanavyotaka. Ni makosa. Nne, kwa sababu ni makosa kwenye hili tutaenda mahakamani. Tutaenda mahakamani na wasubiri warudi kutoka Moshi waje Dodoma, tuje tutengeneze hoja ya kupeleka mahakamani. Tunataka mahakama ikatuambie kwenye judicial review, je, bunge lina uwezo wa kufuta ubunge wa mbunge wake kama wanavyotafsiri hao kina Ndugai? Je, bunge linaweza likatoa adhabu hata nje ya adhabu iliyoko kwenye kanuni? Je, bunge lina uwezo wa kumwadhibu mbunge bila kumpa fursa ya kujitetea kwenye kamati na kwenye bunge lenyewe linalotoa adhabu? Tutaiomba Mahakama Kuu itutolee taarifa na ni tafsiri ya hayo mamlaka ya bunge. Kwa vyovyote vile utaratibu huu hatutakubaliana nao. Tukienda hivi, hawa wana CCM wa bungeni hawa, kuna siku wataamua mbunge asiingie bungeni wa upinzani kwa miaka 5, kwa kipindi chote cha bunge. Halafu watasema bunge lina mamlaka lisiingiliwe. Bunge halina mamlaka hayo.
Kwa hiyo kwa tafsiri labda haraka haraka ni mkakati maalum wa
Ni hao ya tumeusema siku nyingi, mkakati wa kuua bunge ni mkubwa sana. Umeanzia kwenye kulizima ili wananchi wasilione, ukaenda kwenye kuvuruga uteuzi wa kamati zake. Kamati za bunge zimeteuliwa na Magufuli Ikulu, Ndugai nani tu kuja kupiga muhuri tu. Na sasa hivi vikao bungeni, serikali ndio inayoamua wapinzani wake waikosoe vipi. Tunapeleka hotuba zetu, wanaenda wanakaa gizani huko, wanaamua hiyo ondoa, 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 ondoa. Wanatufundisha sisi namna ya kuwa wapinzani. Ni mkakati tu sio kuua upinzani, hawezi wakaua upinzani. Ni mkakati wa kuua bunge. Ukishalifanya halina maana, itakuwa rahisi hata kulipiga marufuku, ukaendesha nchi unavyotaka. Na kawa kina Ndugai na wasaidizi wake wako ni washirika wa huo mpango wa kuua bunge. Wanafikiria ukishamaliza upinzani wao watabaki. Wafikirie mara mbili.